Make sure you believe in one God
ambaye yupo katika utatu.
who is in three.
Tunaamini katika Mungu Baba ambaye ni Mungu,
God the Father, He is God.
lakini pia tunaamini katika Mwana
We believe in the Son,
ambaye naye ni Mungu,
who is also God.
lakini tunaamini pia katika Roho Mtakatifu ambaye pia naye ni Mungu.
We believe in the Holy Spirit too, who also is God.
Lakini si kwamba tuna miungu watatu, ila tuna Mungu mmoja aliyedhihirika katika namna tofauti tatu.
We don't have three gods. We have one God in Trinity.
Lakini si kwamba Baba ni cheo na kuna wakati anakuwa na cheo cha mwana, kwa maana Baba ni Baba distinctively,
That Father is a title. That you have a title of Son. Father is a father. Kwa utofauti kabisa.
and the Son ni Mungu distinctively, kwa sababu uko wakati tunamwona mwana mwenyewe na wakati huo huo tunamwona na Baba peke yake.
Na mwana is God. Kwa utofauti wake kabisa. But then you see Son himself and we see the Father alone.
Kwa mfano pale Yesu anabatizwa, sauti ilitoka mbinguni.
When Jesus was being baptized, a sound came from heaven.
Hiyo ni sauti ya Baba.
It was the voice of God, the Father.
Aliyekuwa anabatizwa ni mwana, na Roho Mtakatifu akaja juu yake kwa mfano wa hua.
Who was baptized was the Son. And the Holy Spirit ascended upon him in dove.
Huyu ni Roho Mtakatifu, na wote watatu ni Mungu mmoja.
It's the Holy Spirit. And all three, it's one God.
Lakini tunaona kabisa hapa wakiwa wamegawanyika watatu, lakini sio miungu watatu, ni Mungu mmoja kwa uhalisia wao na kwa jinsi walivyo.
But we surely see when they're distinctive, three different of them. Not three gods, one God in the own reality and in the way they are.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hivyo, kwa sababu ukija kuamini habari za Yesu aliyekukomboa ambaye siye Mungu, tayari wokovu wako una walakini, kwa sababu huyo aliyekufa msalabani alikuwa mwanadamu na alikuwa Mungu kwa wakati mmoja.
It's good to understand that. When you believe about Jesus who redeemed you, who is not God, your salvation has doubt. When who died upon the cross was man and he was God at the same time.
Hapo ndipo ukombozi na wokovu unapokuja.
Then we see redemption and salvation.
Lakini tukisema Yesu alikuwa mwokozi tu au sijui alikuwa nani, tayari wokovu wetu tunataka kuingia kwenye udanganyifu.
Jesus only salvation or only redeemer. We are now entering in deceit.
Kwa hiyo hapo uwe makini sana.
Be very careful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini pia don't buy into that idea
Usichukue katika yale mawazo
za wale wapinga Kristo.
of the Antichrist.
Kwa nini?
Why?
Wale wanasema Yesu alikuja kwa ajili ya Waisraeli peke yake,
They say Jesus came only for the Israelites.
wakati maandiko hayasemi hivyo.
When the scripture not saying the same.
Basi Mungu awabariki, mtanisikiliza vizuri.
God bless you and listen to me well.
Niliamka tu na hasira na hao wanaopotosha kanisa la Bwana.
I woke up with this anger, with those are putting the church of God in astray.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now before we continue, let me define the word redemption.
Kabla tujaendelea, ngoja nieleze nini maana ya neno ukombozi.
Redemption, according to the dictionary that I have, says it denotes release,
Ukombozi kulingana na kamusi nilionayo inaonyesha kuachiliwa,
freedom
kuwekwa huru
by the payment of price.
kwa malipo ya gharama.
When the Levites were set apart for the service of the sanctuary,
Walawi walipotengwa kwa ajili ya kazi hekaluni,
all others were redeemed in the person of the firstborn.
wengine wakakombolewa kwa ukombozi wa wazaliwa wa kwanza.
For this redemption and the redemption price,
Ukombozi kwa gharama
we see it explained in the book of Leviticus.
imeelezea kwenye kitabu kile cha mambo ya Walawi.
Also, redemption implies bondage.
Pia
Redemption implies bondage, that from which we are redeemed.
ukombozi pia unaeleza kifungo ambacho tumekombolewa nacho,
That from which we are redeemed.
ambako tumekombolewa nacho.
Bondage of death as the penalty of sin, we have been released from it.
Kifungo cha mauti kama adhabu ya dhambi tumeachiliwa kutoka kwenye hiyo.
That is redemption.
Huo ndio ukombozi.
And to effect this redemption, we needed a redeemer.
Na kuisisitizia ukombozi, tulimuhitaji mkombozi.
That was Christ.
Huyo alikuwa ni Kristo.
To make it simple, listen to this.
Kukurahisishia kuelewa, sikiza hii.
Sin, when came in mankind, the Bible says everyone, according to Romans chapter 5 verse 12,
Dhambi, Biblia inasema kila mtu kulingana na Warumi 5:12, kila mtu alitenda dhambi.
everyone sinned. According to Romans chapter 3 verse 1, and you continue, the Bible says every man born of a woman under the sun sinned.
Warumi 3 mstari wa kwanza ukiendelea chini, Biblia inasema kila mwanadamu alizaliwa na mwanamke chini ya jua alitenda dhambi.
And according to Romans chapter 5 verse 12, the Bible says because of sin, all mankind is under death.
Kulingana na Warumi 5:12, Biblia inasema kwa sababu ya dhambi wanadamu wote wako chini ya mauti.
Death entered in mankind.
Mauti iliingia kwa wanadamu.
There is death.
Kuna mauti,
All two aspects of death, physical and spiritual.
kuna aina zote mbili za mauti, mauti ya mwili na mauti ya rohoni.
Physical, which means the spirit leaving the flesh.
Kwamba roho inavyoiacha mwili ni kifo cha kwanza, hicho pia ni kifo.
That is death. Spiritual, which means man being separated from God.
Kiroho inamaanisha mwanadamu ametengwa na Mungu,
He may be alive, eating, walking, and even procreating.
anaweza kuwa hai, anakula, anatembea, hata anazaa,
But according to God,
ila kulingana na Mungu mtu huyo amekufa, maana
he is dead because he is separated from God.
ametenganishwa na Mungu.
But when this separation from God becomes eternal, it comes a third type of death.
Lakini huu utengano kutoka kwa Mungu unapokuwa wa milele, inakuja aina ya tatu ya mauti,
Is called eternal death,
inaitwa mauti ya milele, hukumu ya milele
eternal condemnation, which is done through Jehannam.
ambayo inafanyika kupitia jehanamu, pale ambako mwanadamu
When mankind will be separated from God forever.
atakuwa ametengwa na Mungu milele.
But why this time it is not called eternal death?
Kwa nini wakati huu haitwi mauti ya milele? Kwa sababu
Because you can go to God
bado unaweza kwenda kwa Mungu na kuomba msamaha.
and ask of forgiveness. As you believe in what Jesus did,
Unapoamini alichokifanya Yesu, hapo Mungu
then God bestows upon you what is called redemption.
anakukirimia wewe kile kinachoitwa ukombozi.
And this redemption was done through Jesus Christ when he was dying on the cross.
Na ukombozi huu ulifanywa kupitia Yesu Kristo alipokuwa anakufa msalabani.
He redeemed mankind
Alimkomboa mwanadamu
from damnation.
kutoka katika aina, kutoka katika hukumu.
Damnation. He redeemed mankind from the effects of sin,
Alimwokoa mwanadamu kutoka kwenye madhara ya dhambi
which is disease, curses, and death.
ambayo ni magonjwa, ambayo ni laana, pamoja na mauti.
So we are redeemed from sin because we are forgiven.
Kwa hiyo tumekombolewa kutoka kwenye dhambi kwa sababu tumesamehewa, na tumekombolewa
And we are redeemed from the judgment of sin because we are forgiven.
kwenye hukumu ya dhambi kwa sababu tumesamehewa, na tumekombolewa
And we are redeemed from the effects of sin, the perils of sin, because Jesus died on our side, on our behalf.
kutoka kwenye madhara ya dhambi, madhara ya dhambi, kwa sababu Yesu alikufa kwa niaba yetu, kwa niaba yetu.
Hallelujah. But many times, I always say, Jesus didn't just die for us.
Lakini mara nyingi napenda kusema Yesu hakufa tu kwa ajili yetu.
Jesus, we died together with him.
Yesu tulikufa pamoja naye
So that what he was experiencing on the cross,
ili alichokuwa anapitia msalabani
we experienced together with him.
tunapitia pamoja na yeye pia.
And when he was buried, we were buried together with him.
Na alipokuwa amezikwa, tulizikwa pamoja naye.
And when he rose from the dead, we rose from the dead together with him.
Alipotoka katika wafu, tulifufuka katika wafu pamoja naye.
We are now alive in the spirit, not by a biological power, but by the same power which raised Jesus from the dead.
Sasa hivi tuko hai katika roho, sio katika nguvu ya kibiolojia, bali kwa nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kutoka katika wafu.
And when this is done to anyone,
Na hii ikifanyika kwa mtu yeyote, inaitwa ukombozi.
it is called redemption. And what a person receives is called the new life.
Na ambacho mtu anapokea kinaitwa uzima mpya.
The new life.
Uzima mpya.
That life is not natural.
Huo uzima sio wa asili.
That life is supernatural.
Huo uzima unazidi asili.
That life is not ordinary.
Huo uzima sio wa kawaida,
That life is extraordinary.
bali unazidi ukawaida.
That life is not common.
Huo uzima sio wa kawaida,
That life is uncommon.
ni uzima ambao sio wa kawaida.
It is the life of God Himself.
Ni uzima wa Yesu mwenyewe, ni uzima wa Mungu.
It is the life of God. That life is received by faith.
Uzima huu unaupokea kwa imani.
Even when you have children, your children will never receive that life
Hata unapokuwa na watoto, hawawezi kupokea huo uzima
just because you are their parent.
kwa sababu wewe ni mzazi wake.
No.
Hapana, bali wanaupokea wanapoamini katika Injili,
They receive it when they believe in the gospel. For the gospel is power when it is received.
maana Injili ni nguvu inayopokelewa,
Power that changes a man into a son of God.
nguvu inayombadilisha mwanadamu kuwa mwana wa Mungu.
The power that makes someone being born again, born anew by the power of resurrection, by the power of the Holy Ghost.
Ile nguvu inamfanya mtu azaliwe mara ya pili, azaliwe kiumbe kipya, ni kwa nguvu ya ufufuo, ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
That is redemption.
Huo ni ukombozi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This morning, I'll be dealing with the lesson 1.
Asubuhi ya leo nitakuwa nashughulika na somo la kwanza.
That is part 1 of my teaching.
Hiyo ni sehemu ya kwanza mafundisho yangu.
I ask you to be very keen.
Nakuomba uwe makini sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you read from the book of Hebrews,
Ukisoma kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 9,
chapter 9, Hebrews chapter 9,
Waebrania sura ya 9,
there was a time I asked you to read the whole book,
kuna wakati niliwahi kuwaomba msome kitabu kizima cha Waebrania,
the whole book of Hebrews.
kitabu kizima cha Waebrania.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible, in the book of Hebrews chapter 9,
Biblia Waebrania sura ya 9,
the Bible says, I will read from verse 11.
Biblia inasema kuanzia 11 mstari.
But Christ being come an high priest of good things to come, by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building, neither by the blood of goats and calves, but by his own blood, he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. 12 Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliyeingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele kwa ajili yetu.
These two verses here
Mistari hii miwili
are putting in comparison
inaweka katika hali ya kulinganisha
the Old Testament
Agano la Kale
and the New Testament.
na Agano Jipya.
What was done by the high priest in the Old Testament
Kilichofanywa na kuhani mkuu kwenye Agano la Kale
was done by the blood of animals.
kilifanywa kwa damu ya wanyama.
And by that he obtained redemption, which was yearly.
Kwa hapo alipata ukombozi wa mwaka kwa mwaka tu, yani ukombozi wa mara moja kwa mwaka.
Annual redemption. And he offered the blood of animals,
Naye alitoa damu ya wanyama kwanza kwa ajili yake,
first for himself, secondly for the nation.
pili kwa ajili ya taifa.
But Jesus Christ, who was declared by John the Baptist
Lakini Yesu Kristo aliyetangazwa na Yohana Mbatizaji
to be the Lamb of God who takes the sins of the world away,
kuwa mwanakondoo wa Mungu achukua dhambi za ulimwengu, huyu
this one came before God,
alikuja mbele za Mungu,
not in the tabernacle made by flesh,
sio katika hema iliyofanywa kwa mikono,
nor by the temple made by Solomon.
wala hekalu lililojengwa na Sulemani.
He came before God in that building where God himself is.
Alikuja mbele za Mungu katika jengo lile ambako Mungu mwenyewe yupo.
Jesus offered himself
Yesu alijitoa mwenyewe kama fidia, na damu yake
as a ransom, and his blood purchased redemption.
ikanunua ukombozi.
That redemption was not daily,
Ukombozi huu haukuwa ukombozi wa kila siku,
was not redemption which is yearly,
wala sio ukombozi wa mara moja tu kwa mwaka, wala wa mwezi.
neither monthly. It was eternal.
Ulikuwa ni ukombozi wa milele.
He offered himself once, and that is for all.
Alijitoa mara moja tu, na hiyo ni kwa watu wote.
He did it once for all,
Alifanya hivyo mara moja kwa kila mtu,
and he will never do it anymore.
na hatairudia hiyo tena.
It is once and for all, once for all accomplishment.
Ni mara moja kwa watu wote iliweza kutimilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It was a one-time doing,
Ilikuwa ni kitendo cha mara moja tu,
and we received a redemption.
nasi tukapokea ukombozi.
Many times I warn you,
Mara nyingi nimekuwa nawaonya,
you never receive a redemption through a prophet, through an apostle, through anyone, through a pastor, through an evangelist.
hautapokea ukombozi kupitia nabii, kupitia mtume, kupitia mtu yeyote, wala mchungaji, wala mwinjilisti.
You receive eternal redemption
Utapokea ukombozi wa milele
through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo pekee.
You have to believe and have faith in everything that he did
Lazima uamini na uwe na imani katika vyote alivyovifanya
for you.
kwa ajili yako.
That and there and thereby you receive
Hapo na hapo unapokea
eternal redemption.
ukombozi wa milele.
This redemption
Ukombozi huu
gives you freedom
unakupa uhuru
from the works of the devil, freedom from the demons.
kutoka kwenye kazi za shetani, uhuru kutoka kwa yale majini.
Do you know why demons torment men?
Unajua kwa nini majini yanatesa wanadamu?
Why do they have legal right to torment people?
Kwa nini wana haki ya kuwatesa watu?
It's because of sin.
Ni kwa sababu ya dhambi.
When a man believes in what Jesus did for him, he receives forgiveness.
Mwanadamu akiamini alichomfanyia Yesu, hapo anapokea msamaha, na haya masamaha
And that forgiveness removes power from the demons,
yanawanyang'anya mapepo nguvu,
removes power from them.
yanawanyang'anya ile nguvu,
Even the ancient spirits
hata roho za zamani
that our families worship.
ambazo familia zetu zilikuwa zikiabudu.
Mizimu yote inakosa nguvu.
All spirits, they lack power.
All those ancient spirits which your family worships and your family are bows and are afraid of them.
Mizimu yote ambayo familia yetu ilikuwa inaabudu na walikuwa wanaabudu na walikuwa wanaziogopa,
They give them big sacrifices.
walikuwa wanawapatia dhabihu kubwa.
They lose power
Hao wanapoteza nguvu.
when you believe in Jesus.
Ni pale unapomwamini Yesu.
Even witchcraft, loses power when you believe in Jesus.
Hata uchawi unapoteza nguvu ni pale tunapomwamini Yesu, kwa sababu hata uchawi
Because even witchcraft will work through your sins.
utafanya kazi kupitia dhambi zako,
But when you believe in Jesus,
lakini unapomwamini Yesu,
even witchcraft loses power.
hata uchawi huwa unapoteza nguvu yake.
That's why even curses will never work in your life if you know you are redeemed.
Ndiyo maana hata laana hazitafanya kazi katika maisha yako kama unajua kwamba umekombolewa.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. You are redeemed from all the works of the devil.
Umekombolewa kutoka kwenye kazi zote za adui.
Where you are redeemed from anything which comes on mankind through sin.
Umekombolewa kwenye jambo lolote ambacho kinamjia mwanadamu kupitia dhambi.
Hallelujah.
Haleluya!
Not when someone prays for you.
Sio pale mtu anapokuombea, hapana,
No. Not when someone does a certain Christian ritual.
au mtu afanye tambiko fulani la Kikristo, hapana.
No. You are redeemed because you believe in what Jesus did on you,
Unakombolewa kwa sababu umeamini kwa alichofanya Yesu kwa ajili yako, alichofanya kwa ajili yako
did for you by his death on the cross of Calvary.
kwa kifo chake pale msalabani Kalvari.
Can you wave your hands
Punga tu mkono kama tunaelewana hivi tu taratibu kabisa.
like this? Hallelujah.
Haleluya!
Now, open your Bible,
Sasa fungua tena Biblia yako,
the book of 2 Timothy.
kitabu kile cha Timotheo wa pili,
2 Timothy.
waraka wa pili wa Timotheo,
2 Timothy
Timotheo wa pili, ile sura yake ya kwanza.
chapter 1. 2 Timothy chapter 1.
Timotheo wa pili sura ya kwanza.
The Apostle Paul here
Mtume Paulo hapa
has something by the Spirit of the living God.
ana kitu kwa Roho wa Bwana.
Let's read.
Tusome tu.
Let's read from verse 9.
Hebu tuanzie ule mstari wa
Who hath saved us and called us with an holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began, but is now made manifest. Naomba usome moja kwa moja hapo kwenye screen hapo. Hatutasoma tena. But is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ, who hath abolished death and hath brought life and immortality to light through the gospel. Soma huo mstari wa 10.
Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Jesus Christ is manifested.
Yesu Kristo alidhihirishwa.
Jesus Christ is manifested.
Yesu Kristo alidhihirishwa.
Speak what I'm speaking. Jesus Christ is always manifested.
Yesu Kristo anadhihirishwa
When the gospel is preached,
pale Injili inapohubiriwa.
Jesus Christ is made manifest.
Yesu Kristo anadhihirishwa.
He is unseen.
Haonekani.
He is invisible. But when the gospel is preached, Jesus manifests.
Haonekani. Lakini Injili ikihubiriwa, Yesu anadhihirika.
Jesus comes into appearance.
Yesu anakuja na kuonekana.
Jesus appears when the gospel is preached.
Yesu anatokea ni pale Injili inapohubiriwa.
And when he appears, he has two jobs:
Na anapotokea ana kazi mbili:
to make sure
kuhakikisha
death has no power over your life.
mauti Haina nguvu maishani mwako.
He makes death of no effect
Anafanya mauti isiwe na nguvu maishani mwako.
in your life.
Cha pili,
Secondly, he makes destruction
anafanya uharibifu
to have no power of your life.
ukose nguvu juu ya maisha yako.
And if in one way or another, destruction has started working in your life,
Na kama kwa namna moja au namna nyingine uharibifu unafanya kazi katika maisha yako,
he makes it of no effect and restores you back to your original make.
anafanya uharibifu usiwe na madhara, anakurejesha upya kwenye asili yako ile ya kwanza.
And if in one way or another, death has already done something in your life, Jesus Christ, when he manifests,
Labda kuna namna moja au namna nyingine mauti imefanya kitu maishani mwako, Yesu Kristo anapodhihirika
he makes it of no effect.
anafanya inakuwa haina nguvu na anakurejesha.
And he restores you. That is Jesus Christ.
Huyo ni Yesu Kristo.
When the gospel is preached.
Ni pale injili inapokuwa imehubiriwa,
That's what the Bible is saying here.
ndio Biblia inavyotuambia hapa,
Because Jesus is the Redeemer.
kwa sababu Yesu yeye ndiye mkombozi,
He redeems you from destruction.
anakukomboa katika uharibifu,
He redeems you from the works of the enemy.
kutoka katika ile kazi za adui.
He redeems you from death.
Yesu anakukomboa katika mauti.
Let's read again verse 10.
Tusome tena mstari wa 10.
But is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ,
Na sasa anadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo,
who hath abolished death.
aliyebatili mauti.
Jesus has abolished death.
Yesu ameibatili mauti, na akitokea kupitia kuhubiri
And when he appears through the preaching, he comes to abolish death.
anakuja kuibatili mauti.
Every form of death is annulled, is made of no effect in your life when Jesus appears.
Kila aina ya mauti inakuwa haina nguvu, inabatilishwa maishani mwako. Yesu anapotokea, Biblia inasema Yesu Kristo alibatili
The Bible says Jesus Christ abolished also and hath brought life and immortality to light through the gospel.
kufunua uzima na kutoharibika kwa ile injili.
So this means any form of destruction
Hii inamaanisha aina yoyote ya kuharibika
is abolished
imebatiliwa
when Jesus appears
pale Yesu anapotokea kupitia injili.
through the gospel. Hallelujah.
Hallelujah.
Hapo ndio unaweza ukaelewa injili sio habari ya kuelezea ulevi ni pombe, ulevi ni dhambi, uasherati ni dhambi.
You understand the gospel? Now explain drunkenness is sin. Fornication is sin.
Sisemi kwamba hayo yote sio dhambi, lakini injili ni pale yatakapozungumzwa mambo yanayomfanya Yesu aonekane, na akionekana na kuja kubatilisha mauti na uharibifu.
I'm not saying they're not sin. But the gospel, when things are spoken, makes Jesus to be revealed. He comes to annul death and destruction.
Hiyo ndio injili.
That's the gospel.
Kwa hiyo wewe ukipata nafasi ya kuhubiri habari ya watu kwamba wanalewa, wanajua kwamba ni dhambi, kwamba wanafanya dhambi ya hivi ya vile, wanajua.
You get the opportunity to preach. People are drunk. They know that it's a sin. That they're doing sin. They know what they're doing.
Lakini wewe tangaza habari ya kile ambacho Kristo amefanya kwa mauti yake.
Just declare the report. What Christ did through his death.
Hiyo ndio injili.
That's the gospel.
Na ukitangaza hivyo, Yesu anajidhihirisha,
We declare that Jesus manifests.
anajifanya aonekane, na akionekana, kama kuna mgonjwa anaponywa,
He makes himself to appear and be seen. And when he's a sick becomes healed
kwa sababu Yesu amekuja kutukomboa na yaliyotokea kwa sababu ya dhambi zetu.
because he came to deliver us. What comes from the evil of sin.
Akitokea kama kuna mtu amelogwa, Yesu anamwondoa kwenye huo ulozi, kwa sababu kaja kutukomboa na madhara ya dhambi zetu.
When he appears, somebody's bewitched. He takes him out of the witchcraft. He came to deliver us and the effect of sin.
Ikiwa mtu huyo yuko kwenye laana, huyo mtu anawekwa huru, kwa sababu Yesu amekuja kutukomboa na madhara ya dhambi.
Maybe the person is under curse. They're made free. Jesus came to save us the effects of sin.
Kaja kutukomboa kutoka kwenye madhara na madhila
He came to deliver us from the effects and the effects.
Ya dhambi.
Of sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hivyo ndivyo anavyosema hapa.
How they speak here,
Yesu amefunuliwa kwa ajili hiyo.
Jesus is revealed for those reasons.
Yeye ndiye mkombozi wetu,
He is our Redeemer
kuja kuondoa uharibifu.
to take away all destruction.
Kama umeenda hospitali, unapimwa, unaambiwa mirija imeharibika, pengine ulipata ugonjwa wa zinaa, mirija imeharibika, huwezi kuzaa.
You went to the hospital, they diagnosed you. They said the tubes are destroyed. Maybe you got infection disease. The tubes are destroyed. You can't bear children.
Ukienda kupimwa ukaambiwa mbegu zako mwanaume haziwezi kusababisha mwanamke akazaa, mbegu zako zote ni za ulemavu, hazina uwezo wa kukimbia zikatengeneze mtoto kwenye tumbo la mwanamke.
When they diagnose you, your sperms, they can't cause a woman to be pregnant. All of them are lame. They cannot run. And to make a child in the womb of a woman, that is destruction.
Huo ndio uharibifu. Pale unapoambiwa una sickle cell, una selimundu,
When you're told you have sickle cell, you have sickle cell,
huo ndio uharibifu.
that is destruction.
Pale unapoambiwa tunaona maambukizi na haya maambukizi hayawezi kutibika, huo ndio uharibifu.
When they tell you, we see infections, and these they cannot be cured. That is destruction.
Yesu amekuja kuondoa.
Jesus came to take it away.
Kuna mtu kwa sababu ya kulamba madawa ya kulevya ilibidi akatwe ulimi.
Because of taking drugs, they had to cut off their tongue.
Sasa ulimi ukikatwa huwa unashindwa kuongea, lakini alivyokutana na Yesu akafanya ulimi ukaota upya.
You can't speak when they met Jesus, and the tongue was restored.
Yesu amekuja kuharibu uharibifu, amekuja kubatilisha
Jesus came to destroy destruction. He came to nullify
kilichokuwa kimetokea kwa sababu ya dhambi.
what happened as an effect of sin.
Kijana mmoja alikuwa anapenda kuwa na wanawake, lakini hataki kuzaa.
When youth was, he loved to have different women. He does not want to have children.
Kwa sababu hiyo alienda kwa daktari, akampa vidonge fulani, akawa na vinywa.
He went to the doctor. He gave certain drugs, and he used to take them.
Kwa hiyo wanawake, na kwa sababu alikuwa na pesa, wanawake wanatamani wazae naye ili wapate nguvu ya kummiliki, lakini hazai, hazai, anakuwa nao tu, yeye anafurahia mapenzi.
We had money. We wanted to have children with him. They can get power to possess him. But he's not having any children. No children. He's only them. He enjoys luxury.
Lakini siku ilipofika kwamba anataka awe na mke kabisa, kwa kuwa ana mke anataka sasa azae, haikuwezekana.
When did they happen? He wants to have a wife. Because he has a wife, now he wants children. It was impossible.
Kumbe zile dawa zina kipindi chake, ikizidi huwezi kuzaa tena.
Those drugs, they have a certain time. When it exceeds, you can't produce.
Anataka azae, hawezi.
He wants to have children, but he can't.
Alivyorudi kwa madaktari, wakamwambia mfumo wa kutengeneza mbegu za kiume umeshaharibika, hutaweza kuzaa.
He went back to the doctors. The system of the sperm, it is destroyed. You can't have children.
Lakini alivyoenda kanisani, nguvu ya Mungu ikaja, akaponywa, akaweza kuzaa.
When he went to church, the power of God came and he was healed. He was able to have children because Jesus, he came to nullify destruction.
Kwa sababu Yesu amekuja kubatili uharibifu, amekuja kuhakikisha uharibifu unaondolewa.
Make sure destruction is taken away.
Imeandikwa, shetani haji ila aibe, shetani haji ila aharibu, shetani haji ila afanyeje?
It is written, Satan don't come back to steal, to destroy. He comes
Auwe.
to kill three things: to kill, to destroy, and to steal.
Mambo matatu: kuua, kuharibu na kuiba. Lakini Yesu amekuja ili watu wawe na uzima, tena wawe nao tele.
Jesus came they can have life, have it in abundance.
Hiyo ndio kazi ya Yesu.
That's the work of Jesus.
Amekuja kuleta ukombozi.
He brought redemption.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hebu angalia waraka wa pili wa Petro,
Second Peter,
waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza.
Second Peter, chapter 1
Hili huwa ni andiko langu la muhimu sana, huwa napenda kulisoma kila mara.
is my powerful verse. I love reading it.
Waraka wa pili wa Petro,
First Epistle of Peter,
Petro mtume,
Peter Apostle.
waraka wa pili sura ya kwanza.
Second Peter chapter 1.
Karatasi za Biblia yangu zimeshikamana, kwa hiyo nikifunika hivi najikuta nimeenda kwingine.
Amen.
Okay, Second Peter Chapter 1,
Waraka wa pili wa Petro
we reading from verse 3.
kuanzia mstari ule wa 3.
According as his divine power. Hebu sema divine power. Sema tu hata kama hujui Kiingereza. Wewe huwa unanena kwa lugha kwa lugha nyingi tu. Sasa huwezi ukaona shida Kiingereza. Sema kwa ujasiri kabisa, kwa sauti nisikie huku. Divine power.
Divine power.
According to his divine power hath given unto us all things that pertain unto life. Yaani anasema uweza wake wa uungu umeshatupa sisi kila kinachotakiwa kwa ajili ya maisha haya ya kikawaida na maisha ya kiroho.
His divine power has given us for life, normal thing, and spiritual life.
Huu uzima wa kikawaida na huu uzima wa kiroho tumepewa kwa kitu kinachoitwa divine power, nguvu ya kiungu imekupa wewe kila kinachotakiwa.
The life normal and the spiritual life. Divine power has given you all things.
Kama hapo panahitaji akili, divine power has provided.
If you need smartness, divine power imekukirimia.
Kama mahali hapo panahitaji kibali, divine power has already provided.
It needs favor. Uwezo wa uungu umekupatia.
Kama mahali hapo panahitaji physical strength, divine power has provided.
It needs nguvu ya mwili. Uwezo wa uungu umekupatia.
It has been provided already.
Tayari umekirimiwa hayo.
Na kwa habari yako, hiyo imefanyika kabla hata hujazaliwa.
And about done before you were born.
Hiyo imefanyika kabla hata hujaokoka.
Done before you were born again.
Divine power has provided everything that you need.
Uwezo wa uungu umekirimia yote unayoyataka.
Kiroho na kimwili.
In the spirit and in the physical.
Na ili hilo litimie, angalia mstari wa 4.
For it to be fulfilled, look verse 4. It says, tena
Anasema, whereby are given unto us exceeding great and precious promises.
ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani.
Ili hilo litimie la nguvu ya Mungu kutupa kila tunachokihitaji, Mungu aliandaa kitu kinachoitwa ahadi za thamani.
For it to be fulfilled of the divine power, give us what we need. Precious promises were prepared.
Ahadi za thamani.
Precious promises.
Hizo ahadi za thamani ziko wapi?
Where are they?
Ziko kwenye maandiko.
They are in the scriptures.
Ziko ahadi zimeahidiwa kwa kila aaminiye.
They are promises promised. Whoever believes
Hizo ahadi lengo lake anasema that by these ye might be partakers of the divine nature.
these promises, purpose is saying, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu.
Partakers, muweze kuchukua na kutumia uweza wa kiungu.
Washirika. To be partakers and to use the divine nature.
Ninyi ni wanadamu bado, lakini mkishaamini hizo ahadi, mtakuwa washirika, mtaweza kuchukua, mtaweza kutumia namna ya kimungu.
Yes, you're man. Once you believe those promises, partakers, you partake, you will use the divine nature.
Ni wanadamu, lakini mnakuwa na namna ya kimungu.
It's man with divine nature.
A partaker of the divine nature, a human being, but acting like God.
Mshirika wa uwezo wa uungu, mwanadamu kamili, anafanya kazi kama Mungu,
Yes, overcoming things which overcome men, because you are a partaker of the divine nature.
anashinda mambo ambayo wanadamu yanawashinda, maana wewe ni mshirika wa asili ya uungu.
You are like God, because in the beginning, God created you in his own image, and he said, you shall be like me.
Wewe ni kama Mungu, maana hapa mwanzo Mungu alikuumba katika sura yake, na akasema utakuwa kama mimi, utakuwa na nguvu na mamlaka kama mimi.
You shall have power and authority like me. You are the God of this earth.
Wewe ni Mungu wa dunia hii,
A partaker of the divine nature.
mshirika wa asili ya uungu.
And why do you have this nature?
Na kwa nini una hii?
So that you can never be destroyed.
Ili kwamba ushinde kuharibiwa.
No one will destroy you because you are the partaker of the divine nature.
Hakuna atakayeweza kuharibu, maana wewe ni mshirika wa asili ya uungu.
You are the partaker of the divine nature.
Wewe ni mshirika wa tabia ya uungu.
The Bible says, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Biblia inasema, Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
The destruction,
Uharibifu,
corruption which comes upon man because of lust.
uharibifu unaokuja juu ya wanadamu kwa sababu ya tamaa.
Anything which the devil will do,
Chochote ambacho shetani atafanya,
he will do it by a bait.
atafanya hivyo
Akitumia chambo,
with a bait. Okay.
A bait.
Akitumia chambo fulani.
Kwa tamaa yako wewe utatamani hicho chambo.
With your own lust, you lust on that bait.
Usielewe ndani kuna sumu, usielewe ndani kuna ndoana.
Not understand there is poison in it. There is a hook.
Wewe unataka mali, shetani ana mpango wake mwingine.
You want wealth. He has his other plan.
Wewe unataka kuenjoy mwanamke, lakini shetani ana mpango mwingine huko.
You want to enjoy with a woman. He has another plan.
Wewe unataka kuenjoy mwanaume, lakini shetani ana mpango mwingine huko.
You want to enjoy with a man. The devil has another plan.
Wewe unaanza kupata uharibifu ambao upo duniani, unakupata kwa sababu ya tamaa yako.
You start getting destruction which is in the world because of your own lust.
Ndio maana maandiko yanasema utauwa na kuridhika ni faida kubwa, ni faida kubwa, ni faida kubwa.
That's the scripture says, holiness and content, it is great profit. It's of great profit. It's of great profit.
Shetani ana mpango wa kuharibu maisha yako.
The devil has a plan to destroy your life.
Wewe mwanzoni hapa unaweza ukawa nadhani ninaenda mahali.
In the beginning here, I am going to a place.
Jana nilikuwa naangalia, of course sio real story, lakini wametunga, na kwa kuwa wanatunga ni kweli kwamba mambo kama hayo yapo.
I was looking at now here's story. Yes, composed it. Because they composed it. Such things happen.
Mchungaji mmoja kama mimi akawa anahubiri, anahangaika na uchungaji miaka 5 haoni watu, watu ni wachache, kanisa halina pesa, ana mahitaji mengi.
One pastor like me, he was preaching, traveling with a pastor. 5 years, no people. People are few. The church has no money. He has need.
Basi siku moja mzee mmoja akamwambia kuna wenzako wanafanya shortcut.
Now one day, one old man, said there are people having shortcuts.
Au akauliza shortcut ndio nini?
Out is a shortcut.
Kuna namna, wewe njoo.
There's a way you just come.
Akampa anwani mahali atakapompata.
He gave them an address where they'll meet.
Alivyoenda yule mzee kumbe ni mganga, akampa majiografia, akampa mahistoria, akamtengenezea makarate.
When he went, that was a witch doctor. He gave him geography. He gave him a history. He made things there.
Kwa hiyo alivyokuja akachimbia kitu kanisani.
When he came, he buried something in the church.
Watu siku hiyo ya kwanza tu kuna watu 1000 kanisani, yani wamekuja tu wenyewe.
The first day, other people in church, they just came.
Mashemasi wanashangaa, wachungaji wake wasaidizi wanashangaa, wazee wa kanisa wanashangaa.
Deacons are surprised. Other pastors are surprised. Elders are surprised.
Yeye anasema Mungu mwema, lakini anajua nini alichofanya.
I say God is good. He knows what he did.
Watu wakaanza kuongezeka, kanisa likawa na mapesa, lakini ni kwa nguvu za uchawi.
People began increasing. The church had money. With the power of witchcraft.
Akaanza kwenda kuchukua maji kule makaburini, kule mochari.
He went to take water. There in the burial ground. In the mortuary.
Maji yale anakuja anayachanganya na hela zile ambazo watu wale wanatoa, anafanya mambo.
That water, he mixed with the money that people are giving. He was taking things.
Walikuwa wanaonyesha, nikawa ninamwangalia na waangalia, wanaonyesha.
People were showing. I was looking upon them. I was looking.
Na kutoka hapo huku anasema watu hawa akili zao zishikwe, wanione mimi tu, ninachosema wakubali.
They were showing them. From there, he was saying, when this was mine, to be captured, to only see me, what I say, accept.
Kwa hiyo akawa wakija kwenye ibada, watu wanatoa, watu wanakuja, watu wanasisimka.
When they come to service, people were giving. People were coming. People were excited.
Kumbe yote hiyo ni mambo ya uchawi,
They were all witchcraft.
lakini kufanya mambo mabaya, kwa sababu mwishoni alimuua dada mmoja.
By doing bad things. Because at the end, he killed one lady.
Kumbe yule dada aliyemuua yeye ana pacha wake.
The lady he killed, she has her twin.
Yule pacha akajua hiyo mipango yote.
That twin knew the whole plan.
Mchungaji yule akaishia gerezani, akahukumiwa kunyongwa.
That pastor, he ended up in prison. He was sentenced to be hanged.
Alitumia pesa zake, alishakuwa milionea, alitumia pesa zake, ilishindikana.
He used his money. He became a billionaire. He used his money. It was impossible.
Sasa wewe unaweza ukawa mchungaji kama huyo, unatamani watu na unadhani hiyo njia ya mkato ndiyo njia sahihi.
Now you may be a pastor like him. You desire people. In the shortcut is the right way.
Sasa mwisho shetani kumbe mbele ameweka kuharibu jina lako, kuharibu na familia.
At the end, something happened. He wants to Destroy your name, To destroy the family.
Kwanza akawa anampiga mke wake.
He used to hit his wife.
Mara nyingi mwe mnaangalia hivi, mtu ni mtumishi wa Mungu lakini anapiga mke wake.
Look at this thing. You are a minister of God. And you hit a wife.
Mtu ni mtumishi wa Mungu lakini haijali familia yake.
Man is a man of God. Doesn't care about the family.
Anasema yeye neno la Mungu limesema ukiwapenda wa kwako kuliko mimi, utakuwa hunifai.
The word of God says, when you love your own than me, you're not worthy of me.
Wakati maandiko yanasema askofu, shemasi, mzee wa kanisa apende kwanza familia yake, aweze kuitunza familia yake, ndipo awe askofu, ndipo awe mtume, ndipo awe nabii.
The scripture says, a bishop, a deacon, and in the church, you should love first your family. Take care of your own family. To be a bishop. Then you can be an apostle. Be a prophet.
Yeyote anayeshindwa nyumba yake lazima kuna shida.
Whoever fails in his house, there is a problem somewhere.
Na watu wanasema mambo ya familia yake ni yeye na Mungu wake.
People say, "Family is just him.
Nataka nikwambie sio, kwa sababu maandiko yanasema mtawajua kwa matunda yao.
Ah, it's not that way. Scripture says, you know them by their fruits. Amen.
Why do you trust a man who cannot stay with his wife?
Kwa nini mtu ambaye hawezi kukaa na mke wake?
How do you trust a man who cannot nurture his family?
Yaani unaamini mtu ambaye hawezi kuilea familia yake mwenyewe?
How do you trust someone who beats his wife,
Unamwamini mtu anayepiga mke wake,
batters his wife?
Anampiga mke wake?
Sasa hivyo ndivyo ilivyo, lakini unaweza na wewe ukasema ngoja nipite njia hiyo, kwa sababu unaona nikisema hivi sitaki wewe upeleke picha kwa yeyote.
That is how it was. But you can say, let me use this because you see, When I say this, Don't take a picture to anyone.
Mimi nataka wewe uelewe kwamba shetani huwa anaweka chambo.
I want you to understand. Satan puts a bait.
Sisemi kila aliyefanikiwa amepita huko, kwa sababu Mungu yuko anayeinua watu.
Not to have prospered past. Yes, there is God who raises people.
Nazungumza kwamba uwezekano huo upo.
The possibility is Even business people.
Hata wafanya biashara, unaweza ukafanya biashara miaka 10, unaona wenzako wanaendelea kuinuka, wewe hujui wanavyoinuka.
You can do business 10 years. Others prosper. You don't know how they
Wewe jali wewe ulivyo.
Care the way you are.
Kama una maswali muulize Mungu wako.
If you have Ask your God.
Kama unashindwa kusikia na kuelewa, nenda kamuulize mchungaji wako.
You can't hear Go and ask your pastor.
Na kabla hujamuuliza mchungaji, jiulize, huwa unamtii kwa kila jambo?
Before you ask your pastor, Do you obey him in everything?
Maelekezo yake huwa unayafuata?
Do you obey his directives?
Usiende tu kwa mchungaji, lakini maelekezo yote ya madhabahu huyafuati.
Don't just go to your pastor. Other instructions in the altar, you don't take them.
Ila unapokuwa na shida, unataka uende ukaulize maswali, lakini kuna maelekezo huwa unapewa, lakini hayo maelekezo hutaki kuyafanya.
When you have a problem, you have to go and ask your questions. The instruction they normally give you, Those you don't want to follow them.
Kwa hiyo unajua mwenyewe kwa nini hufanikiwi, ni kwa sababu huyafuati maelekezo ya madhabahu.
You know why you don't prosper. You don't follow instructions from the altar.
Punga mkono. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo watu wanaokolewa ili Mungu awawezeshe kuokoka na hukumu ijayo.
People are being saved so as God can enable them to be saved with the coming condemnation.
Lakini Mungu anawaokoa awawezeshe kuokoka na madhila na madhara ya dhambi ambayo ni magonjwa, ambayo ni laana na mauti na maisha ya kushindwa.
But God saves people to enable them to be saved from the effects of sin, which are diseases, which can be curses, they can be death, and life, and the failure life.
Hayo nayo ni sehemu ya dhambi, matokeo ya dhambi.
They are also part of sin. The effect of sin.
Maana mwanadamu alivyoumbwa aliwekwa kwenye bustani.
When man was created, He was carried a garden.
Hiyo bustani ni bustani iliyompa kila kitu.
That garden is a garden. It gave him everything.
Alipotenda dhambi, alipoanguka, akaondolewa, akatengwa, akaanza kupata chakula kwa shida, akaanza kupata mavazi kwa shida, akaanza kuwa kwenye mateso.
When he sinned, when he fell, He was removed. He was separated. He got trouble to get food. He had to toil to get clothes. He was now in suffering.
Kwa Kiingereza tunasema he succumbed to a destitute life,
He said, Alipitia mambo ya shida.
akajikuta yupo kwenye maisha ya dhalili, Destitute life ni maisha ambayo ni chini hata ya umaskini.
Succumbed.
Destitute life,
Maisha magumu.
Unajikuta unanyanyasika na hali na mazingira, huwezi kupata nguo mpaka suruali yako Inatoboka huku, inatoboka na huku.
You're being with the circumstances. You can't get even clothes. Until To your trouser. It has holes. It has holes.
Unajaribisha kuizuia na koti, na koti lenyewe unapofika kwa watu linasukumwa na upepo ili waone.
You cover the coat. When you go to people,
Wanakuta hata kile cha ndani na chenyewe kina matundu.
it also has holes.
Hiyo ndio destitute life.
Maisha ya You have a shoe.
Una kiatu na chenyewe kimetoboka, Unavyotembea kinachota mchanga, kinaomba mvua inyeshe.
It has a hole. When you go, it just carries Asking for rain to come.
That is destitute life.
Hayo ni maisha magumu.
Mke wako unashindwa kumtunza, na kama ndio hawa Gen Z, anakuacha, anaenda kwa mwingine mwenye nazo, maana wale hawaelewi.
You can't take care of your own wife. The Gen Z. They just forsake you. They go to the next one has money. They don't understand.
Lakini ukiwa na wale wa kwetu wa zamani wanaweza kuendelea kungoja, lakini sasa itabidi achukue kanga aishone upande wa pili ndio avae.
They were old women. They keep waiting. Now, they have to take a kanga and to patch so she can wear.
Itabidi ashone matambara tambara ndio iwe chupi.
They take clothes and to be the underpants.
Atafanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu maisha yameharibika.
You do weird things. Because life is destroyed.
Na mtajitia moyo oh, kwamba watu wa Mungu hapa ni wapitaji, tunakwenda mbinguni.
Let me encourage you. People of God, we are just passing. Oh, we are going to heaven.
Lakini haya yote ni matokeo, ni madhila, ni madhara ya dhambi.
All these, they are effects, they are troubles, they are effects of sin.
Ukiwa kwenye wokovu, Bwana anakukomboa.
In salvation, the Lord redeems you.
Ni kweli utapitia mateso, ni kweli utapitia mambo magumu, lakini Bwana atakuokoa nayo yote, hata kabla ya siku ya ukombozi mkuu.
Yes, you go through suffering. You go through trouble. The Lord will redeem you all before the time of the coming judgment.
Ndiyo Biblia inavyozungumza.
That's how the Bible says.
Sasa nikupitishe kwenye maandiko machache tu, halafu twende tupokee kile neema ya leo ambayo Bwana ameiandaa.
Let me take it through scripture. Very, very few. Then we receive what God has prepared for us.
Fungua Biblia yako, kitabu cha Mathayo sura ya 14.
Open your Bible. The book of Matthew, chapter 14.
Biblia inasema katika mstari wa 22, Biblia inasema, and straightway Jesus constrained his disciples to get into a ship and to go beyond him unto the other side, while he sent the multitude away.
The Bible says, verse 22. The Bible says, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Because this was a prophetic event, Jesus constrained his disciples to go beyond the river, beyond the sea, because there was something to happen
Ilikuwa ni jambo la kinabii. Akawalazimisha wanafunzi waende waende ng'ambo. Palikuwa na jambo la kwenda kutokea
which Jesus wanted them to know, and that was prophetic.
ambalo Yesu alitamani walijue. Ilikuwa ni kinabii.
When he sent them to go, himself went up to the mountain,
Alipowalazimisha waende, yeye alipanda mlimani,
symbolic of where he is by now.
ishara ya pale ambapo yupo leo.
By now he is not in this world physically.
Sasa hivi hayupo hapa duniani kimwili,
He is in the spirit with us.
yupo rohoni na sisi, ila kimwili hayupo hapa, yuko mbinguni akiomba.
But physically, he is not here. He is in heaven praying. Here the Bible says, when he was there on the mountain, he was praying, praying for the disciples, praying for his ministry.
Biblia inasema alipokuwa kule mlimani, alikuwa akiomba, akiombea wanafunzi, akiombea huduma yake na wanafunzi wake.
And these disciples, some of them were good fishermen.
Baadhi yao walikuwa wavuvi wazuri, walikuwa watu wazuri wa maji,
They were good seamen. Walikuwa mabaharia wazuri.
they were good seamen.
So they sailed over the sea.
Wakaenda na chombo kwenye yale maji.
But the Bible says a contrary wind, a wind that was against them, arose and was about to kill them.
Biblia inasema ukaja upepo wa mbisho, upepo wa mbisho ukainuka ukakaribia kuwaua.
That's what the Bible says.
Biblia inatuambia hivyo.
A great storm arose.
Dhoruba kubwa ikainuka,
Something strange happened.
jambo la ajabu likatokea.
Peter was accustomed with the works in the sea.
Petro alikuwa amezoea mambo ya kule kwenye bahari.
But what happened that day was so dangerous.
Ile ambayo limetokea siku ile lilikuwa la hatari kabisa.
But the ship was now in the midst of the sea.
Chombo iko katikati ya maji.
Verse 24. Verse 24. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary.
24. Kiko katikati ya bahari, kinataabika. Upepo ulikuwa wa mbisho.
Let me tell you, in this normal life, there shall always be contrary winds.
Ngoja nikwambie, katika maisha ya kawaida patakuwa na pepo za mbisho.
Something that opposes your development.
Kitu ambacho kinakupinga,
Something that opposes your going forth.
ambacho kinapinga usiende mbele,
That wants you not to progress.
kama usiweze kusonga mbele.
Always expect something to happen which will be against you.
Tarajia kitu lazima kitokee kitakachokuwa kinyume na wewe.
And that is the work of the devil.
Hiyo ni kazi ya shetani.
That is the work of the devil.
Hiyo ni kazi ya shetani.
He comes against your business.
Anaenda kinyume na biashara yako, kinyume na huduma yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na taaluma yako, kinyume na maisha yako, kinyume na afya yako, kinyume na uchumi wako.
He comes against your ministry. He comes against your marriage. He comes against your profession. He comes against your life. He comes against your health. He comes against your economy. Those are winds.
Hizo ni pepo.
It means demons.
Inamaanisha ni mapepo hayo, ni roho za mapepo zinapingana na maisha yako, zitakuja.
Demon spirits contending against your life. They will come. This is what the Bible says.
Ndicho Biblia inavyotuambia.
And they came to a point.
Wakafikia mahali wakaanza kuwa na shauku kubwa, wamekata tamaa, wakapoteza tumaini, wala hawakuamini kama watafika waendako, wanakwenda kuzama katikati ya bahari.
They were desperate, discouraged, and they lost all hope. They didn't believe they will make it. They are going to be drowned in the sea. And suddenly they saw Jesus coming, but he was walking on the same waves which were about to kill them.
Lakini ghafla wakamuona Yesu anatembea. Alikuwa anatembea katika mawimbi yale yale yaliyokuwa yanataka kuwaua.
Jesus was coming calmly.
Yesu alikuwa anakuja akiwa ametulia kabisa.
He was coming.
Alikuwa anakuja,
The waves were as if they were not there.
mawimbi kama vile yalikuwa hayapo.
Jesus coming.
Yesu anakuja.
Anakuja kimwamba kabisa, kana kwamba hakuna mawimbi, kana kwamba hakuna upepo.
He was coming like a rock, like there are no wind, like there is no wind.
Upepo unaowazuia wasiende.
The wind contrary not to progress.
Nataka nikwambie, wakati huo walitakiwa kuwa wameshafika ng'ambo, lakini wako katikati ya ziwa, katikati ya bahari, kwa sababu upepo unawazuia, kwa sababu shetani hataki, kwa sababu anataka wavunjike moyo, kwa sababu anataka akatishe hatima yao.
I want to tell you the time they're supposed to go to the end. They were in the middle of the sea. In the middle of the sea. Because the wind was contrary. Because the devil did not want. Because he wanted them to be disheartened. Because he wants to cut off their destiny.
Anajua wakiendelea kuwa hai wataharibu ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani.
They keep alive. They destroy his kingdom.
Watajenga ufalme wa Mungu, wataharibu ufalme wa shetani.
They build the kingdom of God. They destroy the kingdom.
Kwa bora wafe.
They better die.
Kama wanaenda mbinguni hamna shida.
They're going to heaven. It's okay.
Mimi nachojali ni hapa duniani.
I care here on earth.
Wafe, wasifanye mambo ya ufalme, wanaharibu mambo yangu.
Let them die. Not to the kingdom business. They destroy my work.
Lakini Yesu akaja anatembea juu ya maji, anatembea juu ya maji.
But Jesus, he was coming upon water. He was walking on water.
Wale wanafunzi walipoona anayetembea juu ya maji, wakasema ni mzimu, wakasema ni mauzauza.
The disciples, when they saw him walking water, it's a ghost. They say it's a ghost.
Na nataka ni uelewe unavyosoma Biblia yako, wengi huwa hawaelewi.
I want you to understand. When you read your Bible, you don't understand.
Wale watu walikuwa wazoefu wa mambo ya majini.
There were you also in the sea.
Siku moja nilishuhudiwa na kijana mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye boti moja inayochukua mizigo na watu kutoka Mwanza kwenda Nansio Ukerewe.
One day I was told by one youth, he was working in the boat that was taking load and people from Mwanza going to Ukerewe.
Anasema siku moja kulitokea jitu linalofanya mawimbi yainuke, ilikuwa tufe.
He said one day it happened something, making the waves to cry for them to die.
Lakini yule aliyekuwa anaendesha boti alivunja chupa ya bia, halafu akajichoma.
The one who was running the vessel, he brought a vessel and he peered.
Damu ilipokuwa inatoka akaweka kwenye maji, halafu bahari ikatulia, ziwa likatulia.
When the blood was coming out, he kept with the water and the sea was calm. It was calm.
Unaona anavyokuwa ananieleza, ndipo nikaelewa maana yake kilichoinuka kusababisha bahari ile iwe na shida ni pepo halisi, ni jini la majini.
When he was telling me, I understood what rose the wave, what problems. It was a demon. It was a demon.
Na wale wa baharini, watu wa Bukoba, watu wa Mwanza, watu wa Musoma, wanajua majina yake, wanayajua kwa majina.
And the one in the sea, people from Bukoba, people from Mwanza, people from Musoma, they know their names. They know by name.
Hayo ni majitu ya baharini, na ndiyo ilitokea.
They are things that it happened.
Usidhani Petro alipoona Yesu anatembea juu ya maji, aliposema ni zimwi linakuja kutumaliza, hakuwa na uongo.
Don't think Peter saw Jesus walking in water. He says a ghost coming to finish us. It was not a lie.
Alikuwa anatokea kwenye uzoefu, anaelewa kinachoendelea.
He was experienced. He knew what was happening.
Lakini Yesu Akawaambia, msiogope, ni mimi.
But Jesus Say, fear not, it's I.
Haleluya! Nataka nikupe taarifa.
I want to give you
Wewe kila siku nadhani anayeendesha dunia ni shetani, anayewapa pesa watu ni shetani, anayefanya kile na kile ni shetani, kwa sababu wewe mwenye nguvu ni shetani.
every time you think who is leading the world is the demon. Give people money is Satan. Who does this and that is the devil. Because you, the only powerful is the devil.
Ndivyo alivyokuwa Petro, ndivyo alivyokuwa na wanafunzi wengine, lakini Yesu akasema, ni mimi sasa nimekuja kurejesha dunia walioipoteza mwanadamu, ikaenda kwa shetani, sasa ni ya kwangu.
That's how was Peter, the other disciples. Jesus said, it is I. I came to restore the lost man to the devil. Now it is mine.
Mimi ndiye ninayemiliki na ndiye mimi ninayetembea juu ya maji.
I am the one possessing. I am the one walking on water.
Msiogope, ni mimi ndiye ninayetembea juu ya maji.
Oh, fear not. Me walking on water.
Wale wanafunzi wakashangaa, na Petro akasema, kama ndio wewe, niambie na mimi nije juu ya maji.
The disciples, they were astonished. And Peter said, if it is you, allow me to come upon the waters.
Napenda uelewe, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10 unasema tumeitwa kuingia kwenye utukufu.
Understand? First Peter chapter 5 and verse 10. It says we are called to enter the glory.
Napenda uelewe, uko wito, wito wa Yesu mwenyewe kuingia kwenye mamlaka yake, kuingia kwenye yale yafanyayo, na huo ndio wokovu.
Understand? There's a calling of Jesus to enter in the authority and what he does is salvation.
Hukuitwa ili kuja kuimba pambio, hukuitwa ili kuja kuimba tenzi za rohoni.
Not to come and sing, to come and sing him.
Umeitwa kushirikishwa mamlaka ya kimungu, uwe mshirika wa tabia za kimungu, utembee juu ya maji kama Yesu mwenyewe, utembee juu ya maji kama Yesu mwenyewe, ufufue wafu kama Yesu mwenyewe, uponye wagonjwa kama Yesu mwenyewe, uwe na mamlaka juu ya mapepo kama Yesu mwenyewe.
You are called to be protector of his authority, to be a protector of the nature of divine. Walk upon water like Jesus. Walk upon water like Jesus. Rise people like Jesus. Heal the sick like Jesus. Have dominion upon demons like Jesus.
Kama unanisikia sema amina.
Say amen.
Haleluya!
Amen.
Huo ndio wokovu.
That's salvation.
Watu wameishia sheria tu.
People only holding the law.
Sheria za vitu gani tuvae, sheria za vitu gani wanawake wavae, sheria ya namna gani tuongee.
The law what to wear. The law what women to dress. How we should speak.
Lakini nataka nikwambie, wokovu is power.
I want to tell you, salvation ni nguvu.
Wokovu is power.
Ni nguvu.
Wewe niambie masheria yako, but if you cannot produce power, najua wewe una dini tu kama dini nyingine.
Tell me your law. Kama huwezi kuonyesha nguvu. You have like other religions.
Dini ziko nyingi, zingine zaweza kuwa bora ya Ukristo.
There are many religions. They can be better than Christians.
Nataka nikwambie, wokovu ni maisha mapya, maisha mapya, uzima mpya unaoshinda mauti, unaoshinda dhambi, unaoshinda kazi za giza.
I want to tell you, salvation is a new life. New life. New life. Overcoming death. Overcoming sin. Overcoming power of darkness.
Hauhitaji sheria.
You don't need law.
Uje hapa nikufundishe sheria.
Come here and teach law.
Huyo ni uzima mpya, anakufanya uwe tofauti, unaishi tofauti na wengine kwa sababu na maisha mapya.
New life meant to be different, different than others. You have a new life.
Tazama, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na mambo yote yamekuwa mapya.
Behold, a new creature. The past is gone. They are now made new.
Una maisha mapya.
You have a new life.
Ulizoea kuwa mchoyo, sasa una maisha mapya.
You used to be sick. You have a new life.
Wewe uko tofauti.
You're different.
Ulikuwa mtu wa namna fulani, hauko hivyo tena kwa sababu umeokoka.
You used to be this kind of person. No longer that way. You are now saved.
Una maisha mapya.
You have a new life.
Ulikuwa unachezewa na wachawi, unajikuta umechezewa, unakuta umechezewa sehemu za siri, lakini kwa kuwa umeokoka una maisha mapya.
Played in the witchcraft. They're playing for you. In the prayer part. Because you are saved. You have a new life.
Anayetaka kufanya jambo hilo anakutana na ghafla ya malaika wa Bwana wenye upanga wa moto, kwa maana umeokoka.
You won't do that again. It's the power of the angel of God with the sword of fire. Because you are saved.
Wewe ni maisha mapya, una maisha mapya.
You are a new life. You have a new life.
Wewe uko kama Mungu, unaweza kutembea juu ya maji.
You are like God. You can walk upon water.
Maana Yesu alimwambia Petro, njoo.
He told Peter, come.
Petro akatembea juu ya maji kama Yesu.
And he walked upon like Jesus.
Huo ndio wokovu.
That is salvation.
Hatujaitiwa dini ya ulokole.
No of Christian.
Kwanza mimi sio mlokole, mimi ni mwana wa Mungu.
I am not a born again. I'm a son of.
Hebu sema amina, sema tena haleluya.
Say amen. Say hallelujah.
Umeitiwa wokovu, na kwenye wokovu umezaliwa mara ya pili kuwa mwana wa Mungu.
You are called for salvation. You are born again to be a son of God.
Uwe ni mwanamke, ni mwana wa Mungu, kwa sababu katika Kristo hakuna mwanamke wala mwanamume, hakuna mwanamke wala mwanamume.
Be a woman. Son of God. In Christ, no woman or man. No man or woman.
Roho ni roho, ni roho.
It's with a spirit. It's a spirit.
Wewe ni mwana wa Mungu, hata kama wewe ni wa kike, wewe ni mwana wa Mungu.
You are a son of God. Even if you're a woman, you are a son of God.
Umezaliwa mara ya pili kuwa mwana wa Mungu.
You are born again to be a son Of God.
Napenda kutangaza kwako, wewe ni roho, na kwa sababu ni roho, sio kama mwanadamu mwingine.
I want to declare you are a spirit. Because you are a spirit, not like other men.
Unaweza ukawa mrangi, lakini wewe umezaliwa kuwa roho, sio mrangi tena.
You can be wrong. You are born to be a spirit. No longer wrong.
Unaweza ukawa Mkikuyu kama rafiki yangu hapo Joyce Wangare, lakini umezaliwa mara ya pili kuwa roho.
You can be a Kikuyu, like my friend there. You are born again to be a spirit.
Unaweza ukawa Mchaga, lakini umezaliwa mara ya pili kuwa roho.
You can be a Chaga. You are born again to be a spirit.
Na kwa kuwa ni roho, una namna ya Mungu, na kwa sababu una namna ya Mungu, vitu vya dunia havitakuweza.
Because you're a spirit. You are a kind of God. You're a kind of God. In the world, they can't overcome you.
Nitakupa mfano.
An example.
Shadrach, Meshach na Abednego waliwekwa kwenye tanuru ya moto, lakini je, moto uliwaweza?
Shadrach, Meshach, and Abednego, they put a furnace of fire. Did it consume them?
Moto haukuwaweza, kwa sababu hawa ni wana wa Mungu aliye hai.
It did not consume them. Because they are children of God.
Moto hauwawezi.
Fire cannot consume them.
Biblia inasema kwa imani walifanya moto usiwe na nguvu juu yao.
The Bible says, by faith, they made fire not powerful.
Hiyo imani ndio iliyokuokoa.
The faith that saved you.
Unayo hiyo imani kama iliyokuwa kwa manabii, unayo hiyo imani kama iliyokuwa kwa mitume.
You have the faith upon the prophet. You have the faith upon preaching.
Kwa hiyo imani wewe utashinda moto, moto wa dunia.
That faith, you overcome fire. The fire of the world.
Eti usipanguka kuisujudia sanamu, eti usipotoa rushwa, eti usipofanya dhambi, eti usipoenda kwa waganga, eti usipofanya wanayofanya wengine, utakuwa kwenye moto, moto wa mateso ya pesa, moto wa mateso kukosa mme, moto wa mateso sijui ya namna gani.
Not to fall, bow. You won't give bread. You won't sin. You go to witch doctors. Do others do. You be the fire. Go through money. You have no husband. Fire of any kind.
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego walisema, sisi hatujawahi kuiabudu miungu yako na wala hatutaiabudu, hata kama tutaangamia kwenye moto,
Shadrach and Abednego. We have not worshipped your God, and we will not worship. Even if we die in the fire, we shall not bow.
hatutaiabudu sanamu uliyoiweka.
The one you kept, when they were thrown, those who threw them for the fire, died there.
Na waliporushiwa kwenye tanuru, wale waliowarushia kwa ukali wa moto wakafa pale pale. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa hai, wakawa wanatembea, hata unywele mmoja haujaharibika.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they were alive. They were walking. Even one hair was not burned.
Kilichoondolewa ni kamba.
What I was taken was only ropes.
Mateso yanaruhusiwa na Bwana ni kwa ajili ya kuondoa kamba, lakini wewe mwenyewe hautadhurika.
The trouble by God. Took away the rope. Yourself, you won't be harmed.
Mateso yanaruhusiwa na Mungu ni kama yale yaliyompata Yesu, hayakuvunja mfupa.
But by God, the one went to Jesus. You know, break a bone.
Maana yake hautabadilishiwa, maisha yako yatabaki yale yale kwa namna alivyoandaliwa kabla hujazaliwa.
They won't change. Your life will be the same. The way was prepared before you born.
Amini katika Yesu.
Believe in Jesus.
Ndani ya wokovu, ndani ya wokovu iko baraka, uko utukufu, iko nguvu, iko neema.
In salvation. In salvation. There are blessings. There's glory. There's power. There's grace.
Sema amina, sema haleluya.
Hallelujah.
Unaamini ninachosema?
Do you believe what I say?
Kama unaamini maisha yako hayatakuwa ya kawaida.
Your life won't be the same.
Kama unaamini maisha yako hayatakuwa ya kawaida.
Your life won't be the same.
Ndani ya huyo hakuna uvimbe, hakuna kansa, hakuna ukimwi, hakuna kisukari, hakuna BP ya kupanda wala kushuka, hakuna utasa, hakuna umaskini, hakuna ufukara, hakuna uhohehahe.
In him, no tumor, no cancer, no HIV, no diabetes, no BP, high or low, no barrenness, no poverty, no poverty, no anything barren.
Ndani ya huyo we unatembea juu ya maji.
In him, you're walking in water.
Watu wanashindwa na ufukara, wewe unatembea juu ya maji.
People with poverty, you walk upon water.
Hicho kinachowashinda wengine, wewe unatembea juu ya maji.
That overcame others, you are walking upon it.
Acha wengine wadhani mwanaume ndio ataleta pesa.
Let others think a man will bring money.
Kwa hiyo wanapokosa wanataka wafanye namna, lakini wewe simama na Yesu wako.
When they lack him, they do things. Just stand with Jesus.
Katika Yesu utashinda, utashinda.
In Jesus, you will overcome. You will overcome.
Sema amina, sema amina, sema amina, sema haleluya.
Say amen. Amen. Say hallelujah.
Wanadhani mpaka uende kwa waganga ndipo utafanikiwa.
Until you got the witch doctors, you can prosper.
Wanadhani mpaka utoe rushwa, lakini wewe waonyeshe Yesu anavyoweza, Yesu anavyoweza, Yesu anaweza.
Until you give bribe, but you show them Jesus is also able. The way Jesus is able. Jesus is able.
Nimeona kwenye maisha yangu Yesu anaweza bila rushwa.
I have seen in my life. He's able to bribe.
Yesu anaweza.
He is able.
Yesu anaweza bila godfather.
He's able without God.
Yesu anaweza bila godmother.
He is
Yesu anaweza, na huo ndio wokovu.
Jesus is able. That is salvation.
Sema amina.
Say amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya. Punga mkono wako.
Wave your hand.
Sema namwamini Yesu.
I believe in Jesus.
Alikufa nikasamehewa dhambi.
He died. And I was forgiven of my sins.
Alikufa laana zote zikaondolewa.
He died. Curses were removed.
Alipigwa magonjwa yakaondolewa.
He was struck. Diseases were taken away.
Nimepokea uzima mpya, na huo uzima ni uzima wa Yesu mwenyewe.
I have received a new life. And the life of Jesus.
Haleluya! Ni uzima ulioshinda kifo, ni uzima ulioshinda magonjwa, ni uzima ulioshinda dhambi, ni uzima usio na laana.
Life overcoming death, overcoming disease, overcome sin. It has no curse.
Sema amina. Haleluya.
Hallelujah.
Ninachokuambia ni mafao ya ukombozi.
What I'm telling you, benefits of salvation.
Hebu sema nimekombolewa.
Say, I'm redeemed.
Mtu anapokuambia una laana ya ukoo, sema nimekombolewa.
Somebody say, I have a curse of the king. Say, I am redeemed.
Mtu anaposema nimeona kwenye ulimwengu wa roho umelogwa, mwambie nimekombolewa.
I see in the spiritual realm, you are bewitched. Tell them I'm redeemed.
Wewe umekombolewa, na kwa sababu umekombolewa, hakuna laana inaruhusiwa juu yako, hakuna uchawi unaruhusiwa juu yako.
Ah, you're redeemed. And because you're redeemed, there is no curse upon you. No witchcraft on you.
Anayekuloga atakufa yeye, anayekuloga atapata anachokifanya juu yako.
Going to die. They will die for what they are doing to you.
Oh, in the name of Jesus, I decree, I decree, I decree, everyone coming against your life, let what he devises against you before himself, before herself.
Ni kwa jina la Yesu. Ninatamka, ninatangaza, natangaza kila mtu aone kinyume na maisha yako, anachopanga kinyume na wewe, kimpate mwenyewe, kimpate mwenyewe.
Kama anachimba shimo, adumbukie mwenyewe.
If he's pretty hard, let him fall on it.
Kama anapanga mawe, yamgonge mwenyewe.
He's planning stones, let him hit himself.
Silaha anayoiandaa imdhuru yeye mwenyewe.
Whatever he's preparing, let him harm himself.
Silaha anayoiandaa imdhuru yeye mwenyewe.
What he's preparing, let him harm himself.
Kwa neema ya Kristo, maana kwa njia ya damu yake tunao ukombozi wetu.
By the grace of Jesus, by the way of his blood, we have our redemption.
Tunao ukombozi wetu.
We have our redemption.
We are redeemed.
Tumekombolewa.
Let the redeemed say so.
Waliokombolewa na waseme, mimi nimekombolewa.
I am redeemed. Ashenale. I am redeemed.
Nimekombolewa.
Let the redeemed say so.
Hata waliokombolewa na waseme, nimekombolewa.
I am redeemed. Ni kwamba tunachelewa, Mungu ana sababu.
You're just delaying. He has a reason, God.
Kwamba sijaolewa sasa, kuna sababu.
I am not yet married. There is a reason.
Nachelewa kuzaa sasa, kuna sababu.
I am delaying to have children. There is a reason.
Lakini sina laana, kwa maana mimi nimekombolewa.
But I don't have a curse. I am redeemed.
Mimi nimekombolewa.
I am redeemed.
Nachelewa kupata ajira, iko sababu ya Mungu mwenyewe.
Delaying to get employed. There is a reason. And the Lord himself.
Lakini shetani, wachawi, mimi nimekombolewa.
But the devil, the witches, I am redeemed.
I am redeemed.
Oh, nimekombolewa.
Let the redeemed say so.
Waliokombolewa na waseme, tumekombolewa.
I am redeemed. Let the redeemed say so.
Acha waliokombolewa na waseme, oh, tumekombolewa.
I am redeemed. Hallelujah.
Hallelujah.
Petro alitembea juu ya maji akiwa anakwenda kwa Yesu.
Peter, he walked upon the water, heading to Jesus, forcing his eyes to Jesus, who is also walking upon water.
Macho yake anamwangalia Yesu ambaye naye anatembea juu ya maji. Nimekwambia mwanzo wa somo langu, that was prophetic.
Eyes in the beginning, Peter alikuwa kinabii.
Ina maana wewe na mimi tunapaswa kusoma sana Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
It means you and I supposed to read much. Matthew, Mark, Luke, John, always supposed to read the Acts of Apostles.
Siku zote tunapaswa kusoma sana Matendo ya Mitume, tuone wale walioamini nini walifanya.
The one who believed what they did.
Tunapaswa kusoma nyaraka ili tuelewe tafsiri ya haya aliyoyafanya Yesu.
Read the epistles, translation, what Jesus did.
Tunapaswa kusoma sana tukiwa maana yake macho yetu yanamwangalia Bwana.
Supposed to read so much. Meaning our eyes focusing on the Lord.
Ukisoma maandiko Utamwona ameshinda dhambi, hakuishi na dhambi yoyote.
When read You see overcoming sin. You don't see any sin.
Ukisoma maandiko, hata alipochokozwa hakutenda dhambi.
When you read scriptures, when he was offended, he did not sin.
Utaona hakuna siku alikuwa mgonjwa.
You will see. No day he was sick.
Utaona hakuwa na laana yoyote.
You will see. He had no any curse.
Utaona hakuwa na shida yoyote.
Yes, you see. He had no any problem.
Yesu aliponya wagonjwa.
Jesus healed the sick.
Yesu alifufua wafu.
He raised the dead.
Yesu alizidisha mikate.
He blessed bread.
Yesu alitenda miujiza lukuki.
He did many miracles.
Ukiwa unaangalia namna ile, ile hali inakuambukiza, kwa maana tumeitwa kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu.
Looking upon that way, that way comes to you. We are called to be compared like a son of God.
Tunapaswa kuwa kama yeye, yeye alivyokuwa duniani kwa jinsi ya mwili, ndivyo tunavyokuwa sisi, yeye akiwa ndani yetu kwa jinsi ya roho.
Supposed to be like him. The way he was on earth, by the way of the flesh, so are we. Him in us, in the spiritual way.
Hupaswi kushindwa na roho ya umaskini, hupaswi kushindwa na roho yoyote nyingine, hupaswi kushindwa.
Supposed to overcome in the spiritual nature. Any spirit overcome you. Supposed to overcome what happens.
Kinachotokea ni kwa kuwa unaondoa macho yako, unaangalia upepo, unaondoa macho yako, unaondoa, unaangalia mawimbi.
You take away your eyes. You look upon the wind. You remove your eyes. Look upon the waves.
Petro alipofanya hivyo akaanza kuzama, lakini akakumbuka Yesu wa Nazareti, akamwita Yesu.
When Peter did that, he began to drown. And he remembered Jesus of Nazareth. He called Jesus.
Yesu alikuwa bado yuko mbali, kama vile kule FM, lakini mkono wake ulimfikia Petro.
He was still far. Like then his hand, he reached to Peter.
Nataka nikwambie, Yesu hana umbali, yupo karibu na wewe.
I want to tell you, there's no any distance. He's near with you.
Ukimwita kwa imani, amesema niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na mambo usiyoyajua.
When you call him by faith, he said, call me, and I shall answer. Show you great things. You don't know about them.
Mambo makubwa usiyoyajua ni yapi?
Great things you don't even know them.
Ni yale mambo ambayo hata uende makaburini hayatatokea, hata uende kwa waganga Tanga hayatatokea, lakini Yesu amesema ukiniita nitakupa hiyo mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
They are the ones. Go to the grave, they can't appear. Go to the witch doctors, it cannot happen. He said, when you call me, I will give you those things great unsearchable that you don't know.
Ninaona kabisa ulidhani hutaolewa, milango inafunguka.
I see you're going to be married. The doors are opening.
Ulidhani hutakuwa na pesa, milango inafunguka.
You don't have money. The doors are opening.
Ulidhani hutapona tena, nataka nikwambie, mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
You don't have cure. I want to tell you, he took our affliction and took our disease.
Kwa kupigwa kwake sisi ni wazima.
By his stripes, oh, we are healed.
Wewe elewa, umaskini wako aliutwaa ili wewe ushiriki utajiri wake, uanze kutembea juu ya maji.
Understand your poverty. He took it so you can partake his richness and you walk upon water.
Today there is a call, and this call is the call of the Holy Ghost.
Leo ni wito wa Roho Mtakatifu.
Come and walk over the sea.
Njoo, tembea juu ya bahari, shinda kinachoshinda wanadamu wa kawaida, kwa sababu wewe ni kama Mungu.
Overcome what overcomes mankind, because you are like God and you are given power and authority by God to reign and rule on earth like God himself on his behalf.
Umepewa mamlaka na mamlaka na Mungu mwenyewe kumiliki na kutawala duniani kama Mungu mwenyewe kwa niaba yake.
There is power and authority delegated on you.
Kuna nguvu kwenye mamlaka iliyokasimiwa juu yako.
Kwa nini unakuwa kama mwanadamu wakati hupaswi kuwa mwanadamu?
Why are you being like a normal man? You're not supposed to be like a normal man.
Ndiyo maana Daudi alimwambia, imekuwaje Abneri?
David told him, how can Abneri?
Abneri means the son of light, which is like you.
Abneri inamaanisha mwana wa nuru ambaye ni kama wewe.
You are the son of light, and the son of light is light itself.
Wewe ni mwana wa nuru, na mwana wa nuru ni nuru yenyewe.
David, when he was mourning, Abneri the warrior, he told him, why did you fall like a normal man?
Daudi alikuwa anaulia kwa wale mashujaa, aliwaambia mashujaa, kwa nini umeanguka kama mwanadamu wa kawaida?
And I'm also saying, why are you falling?
Nasema, kwa nini unaona anguka?
Why are you leading a mediocre life like a normal man?
Unaishi maisha ya kawaida kama watu wa kawaida.
You have eyes, you have ears, you have the tongue, you have hands, you have the legs.
Unayo macho, una masikio, una ulimi, una mikono, unayo miguu.
Nothing of the devil can overcome you.
Hakuna chochote cha adui cha kukushinda wewe.
Stand as Abneri.
Simama na ushinde.
Wewe ni mwana wa nuru.
You are a son of light.
Wewe ni mwana wa nuru.
You are a son of light.
Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu, nimeushinda ulimwengu.
He said, I am the light of the world. I have overcome the world.
Akasema na nyie ni nuru ya ulimwengu, mtaushinda ulimwengu.
You too are the light of the world. You shall overcome.
Hebu sema napokea, ninaamini.
I believe.
Sasa simama, sitaendelea, tutakwenda kwenye somo la pili Jumapili ijayo.
Arise. I won't go forward. We got the second lesson Next Sunday.
Hebu gonga ndimi angalau kidogo.
Speak in tongues where you are.
Hebu gonga ndimi angalau kidogo. Gonga ndimi, gonga ndimi, gonga ndimi. Nena kwa lugha. Rebosa kanda na ramainda. Remegosha kansina. Rikapakosande. Rebosa kata. Rakonda no ramainda. Anzemendo na rimakolira. Rebekosanda na ramayando. Anderebekamailabo. Rababosa kanda na ramainda. Rikataria rabakosina. Yekonda na ramakulira. Rabakosanda na ramainda. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo akae ndani mwako, ninakomesha uharibifu uliokujia kwa sababu ya uchawi, uharibifu uliokujia kwa sababu ya tamaa.
Jesus Christ that lives in you, I see every destruction that came because of witchcraft, every destruction came because of lust.
Na kama leo wewe ulikuwa umeitikia tamaa,
And today, you will answer to lust.
uliitikia tamaa, mwambie Mungu nisamehe.
You respond to lust. Tell God forgive.
Leo hii nguvu inakuja kukomesha uharibifu.
Oh, today, the power is coming to cease destruction.
Nguvu ya Mungu inakuja kukomesha mauti.
God is coming to cease death.
Uweza wake aliye juu ukawe juu yako kwa namna ya moto na mateso na vifungo na mauti kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye tumbo la uzazi, kwenye mikono yako, ili ukapate kuondolewa kwa nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu.
The power of the Most High shadowing you in the way of fire and suffering and bondage and death in finance, in marriage, in the form of womb, in your hands, to be taken away by the power of resurrection. In the name of Jesus.
Amen.
Kotarabosh, Seketa, Rakatarabo, Manteria, Sekeketa, Rantoriana, Raketelekera, Tarabasakatarabosha, Kerianabo, Kererita, Seketa, Rakantaria, Serelekata, Antarabosa, Ekatarabasha, Yekeketa, Rakantaria, Sekeketa, Yantariaba, Yakataria, Sekeketa, Roketeria, Sekeketa, Yakatarabashara, Seketara, Serere, Katarabasha, Kataria, Makete, Sakatarabasha, Tarabos, Sheketaria, Baseria, Akatarabo, Keteriana, Katanaka, Rakantaria Bosaka, Areleketaria, Rakataraba, Sekera, Seketa, Rakata, Seketeria, Rakata, Rabota, Seketa, Baketa, Akatarabosha, Rakanta, Raboseketa, Seketa, Kataraba, Rakata, Keteridia,
Basaka, Rakantare Abakureaba, Randore Abasaka, Rakantare Abasika, Randore Abasaka, Randore Abasaka, Rakantariaba. Fungua kinywa chako, shukuru Mungu. Rakantariabasika, Yandoriabasika, Rakantariabakureaba, Randariabasika. Tembea juu ya maji. Rakantariabasika. Una changamoto gani? Una changamoto gani? Kuna mawimbi gani? Kuna upepo gani wa mbisho? Iko dhoruba gani? Je, ni magonjwa? Je, ni changamoto kwenye ndoa? Je, ni changamoto kwenye biashara? Unayo mamlaka. Tembea juu ya maji kwa imani katika siku ya leo. Rakantariabasika, rakantariabasika. Yesu anatembea juu ya maji, na wewe tembea juu ya maji kwa neno hilo. Tembea juu ya maji, tembea juu ya maji. Rakantariabasika, randariabasika, rakantariaba, rakantariaba, rababoshaka. Unayo mamlaka, unayo mamlaka juu ya upepo, juu ya dhoruba, juu ya mawimbi. Tembea, tembea. Wewe sio kiumbe wa kawaida, wewe ni kiumbe kipya, wewe ni kiumbe kipya. Rakantariabasika, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, mtu wa Mungu. Rakatariabasika, chukua hatua